Ningetaka serikali imtambue kwa kazi anayofanya.
Baadhi ya waliofaidika na mradi wa shirika la hisani linalotambulika kama Mama Beauty walipongeza shirika hilo kwa kuwasaidia wakati huu mgumu, huku wakiomba serikali na wafadhili walipige jeki shirika hilo ili liweze kuendeleza harakati zake za usaidizi.
Ni kuweza kutoa changamoto kwa kina mama kule nje, kuona kuwa kuna mwanamke mwenzetu ambaye amejizatiti kuweza kuhakikisha kuwa jamii inasonga vizuri, basi na sisi pia tuweze kumuunga mkono na tuweze kufanya shughuli kama zake.
Kazi yake inajulikana. Siku shughuli ya leo tumekuja kujumuika na yeye tuje tumpe support.
Upande wa walemavu tumepata mambo na wheelchairs zimetoka kwa wingi. Kuna watoto wa cerebral palsy ambao kwa wingi wametoa pampers.
Ni mama ambaye hajali kabila, hajali dini, na yeye huwasaidia watu wa aina yoyote, hawe mkubwa awe mdogo, Mama Beauty anasaidia.
Naomba sana viongozi wetu wamshike sana huyu mama mkono.
Aidha, kulingana na mkurugenzi mkuu wa kundi hili Bi Lubna, kando na kutokuwa na ufadhili maalum, kundi hili linalenga kuisaidia jamii kupitia mbinu mbalimbali ndani na nje ya kaunti ya Mombasa, ila akasisitiza inahitaji kujitolea.
Tunatamani tuwe na uwezo mkubwa ili tuweze kuwasaidia zaidi na zaidi, lakini kwa kile kidogo tulichonacho tutashukuru. Tumesaidia wengi alhamdulillah, na si ndani ya Mombasa tu, kaunti yote tushafika Kwale, Kilifi, Malindi, Lamu mpaka Tana River hatujafika sisi wenyewe, lakini baadhi ya misaada pia tushaweza kuipeleka mpaka huko. Na pia mpaka sehemu za bara pia tumewahi kupeleka crutches, kupeleka wheelchairs kwa njia ya usafiri. Si rahisi, hii ni kazi ukisema ikiwa utaweza kuifanya ikiwa huna power, huna pesa, huna kazi, yani na huna sponsor.
Vile vile amesisitiza kuhusu uhaba wa vifaa vya kutoa msaada, jambo linalolemaza pakubwa utendakazi wao, na iwapo litatatuliwa basi juhudi hizo zitaimarika pakubwa sana.
Tuna changamoto za usafiri, tuna changamoto za facilities, tuna changamoto ya fedha, tuna changamoto nyingi sana, maana watu ni wengi, matatizo ni mengi, na wengi wanakuja kwangu kutafuta misaada ya tofauti tofauti. So tunaomba yoyote yule atakayekuguswa na mambo kama haya, tunampa ruhusa aje aungane na sisi ili tuweze kusaidia umma.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.